Sisi kama klabu tutakuja na matamko yetu au tutakuja na taarifa yetu kukaunta kile ambacho kimezungumzwa kwa namna ya ama kukubali au kucrash, kukataa.
Ile kamati ya saa 72 ambayo ilikaa kwa ajili ya kuweza kufanya maamuzi kwa mujibu ambavyo taarifa ziliweza kutolewa na shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, naizungumzia TFF wakishirikiana na bodi ya ligi kwa pamoja kuhusiana na matukio kadhaa kadha ambayo yaliweza kujitokeza kwenye michezo mbalimbali ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sasa yametolewa maamuzi ama yamefanyika maamuzi kwa ajili ya kuweza kutoa adhabu kwa makosa ambayo yaliweza kujitokeza ama kwa makosa ambayo yalionekana moja kwa moja. Niseme kwamba Young Africans ndo timu ambayo imetajwa mara nyingi sana kuweza kuhusika kwenye makosa ambayo yameweza kuainishwa na uongozi mzima wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia bodi ya ligi kwa ujumla. Na Steven Mguto ambaye ni mwenyekiti wa bodi alikuwa ni mtu wa mbele ambaye alikuwa akisoma sasa maamuzi ambayo yameweza kufanyika na kile ambacho wameweza kukiamua, ikiwemo kuweza kuzitoza faini klabu za Yanga pamoja na Simba Sports Club. Hivi ndivyo ambavyo mambo yalikuwa. Nikupe nafasi ya kuweza kusikiliza kile ambacho kimeendelea, lakini pia baada ya adhabu hizi ambazo zimetolewa ama hukumu ambayo imetolewa, pia uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans umezungumza na wao pia wamekuja na tamko lao baada ya hiki ambacho kimeweza kufanyika ama baada ya maamuzi kuweza kufanyika. Sasa ni kipi pia utafahamu hapa ama nitakufahamisha kile ambacho pia uongozi wa Young Africans umeweza kukizungumza, lakini kwa sasa huyo hapa Steven Mguto ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya ligi.
Mechi namba 89 ambayo ni Azam Football Club versus Yanga. Kocha wa klabu ya Yanga amepewa onyo kwa kufanya vitendo na kutoa matamshi yasiyofaa. Na kwa hili pia tunaiomba klabu ya Yanga, tunaiagiza klabu ya Yanga waweze kutoa tamko juu ya maneno yake aliyoyatoa ambao ni maneno makali sana, maneno ya ubaguzi, na nyie yote ni mashahidi kwamba nchi yetu haitateni vitu vya ubaguzi. Na hili analolileta ni jambo jipya kwetu sisi ambalo sisi hatukuliona kama ni la ubaguzi. Anachokizungumza kusema kweli ni tofauti, kwa sababu haingii akilini kwamba mtu unapewa red card, yellow card au red card pale pale na unaanza kumpa mkono. Tunaitafsiri kwa maana nyingine sana hiyo. Kwa hiyo maneno yake aliyoyasema kwamba amebaguliwa kwa sababu yeye ni mweupe, kusema kweli hayana mantiki kabisa katika soka letu. Kwa hiyo tumempa onyo kali na kwamba akirudia nadhani hatua zaidi zitachukuliwa, lakini tunaomba Yanga nao watoe tamko kuhusu hili kwa sababu ni kitu ambacho kimegusa taifa letu kuwekwa katika ramani ya watu ambao ni wabaguzi wakati sisi wabaguzi. Kwa hiyo hili nadhani ndugu waandishi mtakuwa sambamba na sisi katika mambo. Mechi namba 22 Tanzania Prisons na Yanga. Pia mchezo huu umechezwa Iringa ambapo Yanga walitokea washindi kwa goli moja. Klabu ya Tanzania Prisons na Yanga zimepigwa faini ya shilingi 500,000 kila mmoja kwa kosa la kutowakilisha vikosi vya timu zao kwenye kikao cha maandalizi ya mchezo katika mechi hiyo iliyochezwa Desemba 29. Adhabu dhidi ya timu hizo imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 14(3) ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Wakati mnapowekwa kwenye pre-match meeting ndio wakati ambapo mnatakiwa kutoa vikosi vyenu. Hizi ni kanuni ambazo vilabu vyote wanajua, na unapotenda hili ni kosa na utaadhibiwa kutokana na kanuni zinavyosema. Haya yanajirudia, na nia ya kutokutoa vikosi hatuelewi ni kitu gani, kwa sababu saa nyingine pia unaweza ukapewa listi ya wachezaji ambao watacheza, lakini baada wakati wa mchezo unakuta listi ni tofauti kabisa. Nadhani klabu zina maana yao kufanya hivyo, la ambayo sisi kusema kweli hatuikubali. Mechi namba 130 Simba Sports Club versus Yanga, mchezo uliotoka kwa draw ya 2-2.
Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi 500,000 kutokana na washabiki wa timu yake kurusha chupa za maji kuelekea uwanjani, na pia wakati wa mapumziko washabiki hao waliwarushia chupa za maji waamuzi wakati wanaelekea vyumbani katika mechi iliyofanyika Januari 4 mwaka 2020 katika uwanja wa Taifa. Adhabu hiyo ni kwa mujibu wa kanuni namba 43(1) ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa klabu. Vile vile katika mchezo huo klabu ya Yanga imepigwa faini ya shilingi 200,000 kwa kuto kutumia chumba rasmi kilichoandaliwa na kubadilishia nguo. Adhabu hiyo ni kwa mujibu wa kanuni 1449 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Hivi vitu vinajirudia, lakini tumeona kwamba tutoe faini ndogo ili iweze kuwafumbua macho na masikio klabu, viongozi wa Yanga kuhakikisha kwamba yale yanayokubaliwa katika pre-match meeting yaendane vile vile na wakati wa mchezo. Kwa hiyo haikubaliki kwamba mnakubaliana wewe utaingia chumba hiki na hivi vyumba wamepewa funguo zao, wamelinda wenyewe kwa muda wote huo, karibu siku tatu nzima kabla wameweza kulinda hivyo vyumba. Kwa hiyo hatuelewi kwa nini mwisho wa siku wanaamua kuingia kwenye vyumba vingine. Kwa hiyo hili ni shida na tumelichukulia maamuzi haya. Lakini vile vile kuna matukio ambayo hayakuripotiwa na referee wala match commission ambayo yameleta ukakasi katika mchezo huu. Haya tunayapeleka pia kwenye kamati maalum ambayo itaangalia footage ya video zile na kuweza kutupa taarifa katika kikao chetu kijacho. Kwa hiyo hili naomba wadau walioguswa, kumekuwa na maneno mengi, basi wawe na subra. Kwenye kikao kingine tutatoa maamuzi yanayohusiana naye. Kwa hiyo niseme tu hiki ni kikao chetu cha kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi kuu na FDL na SDL. Na kikao chetu tulikaa tarehe 20 na tumepitia matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Mechi namba 17 ambayo ilichezwa Mbeya, ilichezwa Iringa kati ya Mbeya City na Yanga. Wachezaji wa Mbeya City Kelvin na Majaliwa Shaban na wa Yanga Mrisho Ngassa, Ramadhani Kabwili na Cleophas Hospital, kila mmoja amefungiwa michezo mitatu na faini ya kiasi cha shilingi 500,000 na kwa kosa la kugoma kuingia vyumbani katika mechi hiyo iliyochezwa tarehe 24 kwenye uwanja Sokoine kama nilivyosema. Adhabu dhidi yao imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 38(9) ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Nadhani walioona kwenye TV waliwashuhudia wachezaji hawa wakitegeana kutoka kiwanjani kwenda kwenye vyumba. Hili ni swala lilishajitokeza na tuliwapiga faini wachezaji na kuwafungia, lakini sijui kwa nini wachezaji bado wanaendelea kufanya haya, na nisikitike kwa klabu zao kwamba mpaka sasa hivi wanawaacha wanaendelea kufanya vitu ambavyo vinawagharimu. Kwa hiyo hili hatuna simile nalo, tumewapiga faini kama nilivyosema. Vile vile suala la waamuzi katika mechi hiyo limepelekwa kwenye kamati maalum kwa uchunguzi na ripoti itatolewa kikao kijacho kamati itakapokaa. Kuna vitu vingi vilivyojitokeza ambavyo vingine havikuripotiwa. Kwa hiyo tunataka kuviangalia hivi vyote na uwezo wa refarii katika kuchezesha mchezo huo, alafu baadaye tutaleta taarifa hii kamili.
Na kwa kifupi ni hivyo, na hayo ndiyo maamuzi ambayo yametolewa baada ya kamati ya saa 72 ambayo waliamua kuweza kukaa na kuweza kufanyia maamuzi matukio kadha wa kadha ambayo yameweza kutajwa kama ambavyo yameainishwa pia, ikiwemo pamoja na tarehe za michezo yenyewe, lakini pia namba ya michezo ambayo imechezwa. Ni maamuzi ambayo anaweza kusema kwamba ni sahihi kwa bodi ambayo wameamua kuweza kuyafanya, lakini pia ile kamati ambayo waliamua kuweza kuketi na kufikia hatma hapo jana. Sasa baada ya maamuzi hayo ambayo yaliweza kutolewa moja kwa moja Idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye klabu ya soka ya Young Africans wamezungumza baada ya taarifa hizo ambazo zimetoka ama baada ya maamuzi hayo pamoja na adhabu ambazo zimeweza kutolewa juu ya klabu ya soka ya Young Africans ambayo ndio inaonekana kwamba hapa imetajwa mara nyingi zaidi kwenye taarifa ambayo umeweza kuisikia aliyoisoma Steven Mguto, mwenyekiti wa bodi na uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans. Baada ya kuweza kupokea taarifa hizo, wameweza kutolea pia ufafanuzi ama wametoa tamko kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, ikiwemo adhabu ambazo zinawakabili, lakini pia ikiwemo onyo la kocha wao Luki Eymael ambaye amepewa na bodi hiyo pamoja na kamati ya saa 72 ambayo iliweza kuketi moja kwa moja. Huyu hapa mtaalamu mwenyewe, namzungumzia Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka katika klabu ya soka ya Young Africans. Naeleza kwa upande wa uongozi pia namna ambavyo wameweza kulipokea swala hilo ama kwa namna ambavyo taarifa hizo zimeweza kuwafikia moja kwa moja na vipi na ni maamuzi yapi sasa ambayo wao kama klabu wanaweza kuyachukua, kwa sababu tayari kamati imeshatoa maamuzi. Sasa hebu labda tumsikilize mtaalamu mwenyewe.
Tumepata taarifa lakini ni kupitia vyombo vya habari, tumeangalia kupitia Azam Sports 2. Tumeona adhabu ambazo zimeainishwa na utaratibu ambao wametueleza na faini ambazo tumetozwa kama klabu na wachezaji wetu. Lakini hatuwezi kuzungumzia hicho ambacho tumekiona kwenye Azam Sports kama ni kitu rasmi. Mara nyingi sana mtu anaweza akazungumza kwenye vyombo vya habari afu akasema amenukuliwa vibaya. Kwa sisi tunasubiri barua rasmi kutoka bodi ya ligi watuletee. Wakituletea, uongozi utakaa na sisi kama klabu tutakuja na matamko yetu au tutakuja na taarifa yetu kukaunta kile ambacho kimezungumzwa kwa namna ya ama kukubali au kucrash, kukataa. Kwa hiyo hayo yote tutayatoa baada ya kuwa tumepata taarifa rasmi kutoka bodi ya ligi kwa maandishi.
Haya ni Hassani Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutoka kwenye klabu ya soka ya Young Africans. Mimi huwa hupenda kumuita mtaalamu. Ndivyo ambavyo umeweza kusikia kwa namna pia ambavyo ameweza kueleza na kile ambacho pia kimefanywa na bodi ya ligi kwa ujumla, lakini pia kamati ya saa 72 ambayo iliweza kukaa na kuweza kutoa maamuzi juu ya matukio tofauti tofauti ambayo yaliweza kutokea kwenye michezo mbalimbali, lakini pia baadhi ya watu walikuwa wakihoji kwamba kuna baadhi ya matukio ambayo yalijitokeza kwenye mchezo wa Young Africans pamoja na Simba Sports Club ambao Simba walikuwa wenyeji kwenye mchezo ule wa tarehe 4 ya mwezi wa kwanza, Kariakoo Derby, ambapo ulimalizika kwa sare ya mabao 2-2. Kuna tukio ambalo limezungumziwa na limetengeneza mjadala mkubwa kupitia kwenye sehemu tofauti tofauti ambazo watu wanazungumza masuala ya kimichezo. Ni tukio ambalo alifanya Sergio Pascal Wawa, mchezaji wa Simba Sports Club, ambaye kwenye marudio ya picha ama kwenye marudio ya video alionekana akimkanyaga mchezaji wa Young Africans Ditram Nchimbi kule pembeni kabisa, na baadhi ya watu walikuwa pia wakihoji vipi kuhusiana na Sergio Pascal Wawa kama ameweza kuchukuliwa hatua ama ni maamuzi yapi ambayo pia yameweza kufanyika kuhusiana na tukio lile ambalo liliweza kujitokeza na matukio mengine mbalimbali ambayo yaliweza kujitokeza, lakini nafikiri la Sergio Pascal Wawa halijazungumziwa sana, lakini kwa yale ambayo yameweza kuzungumziwa ndiyo maamuzi ambayo yameweza kufanyika na adhabu zimeweza kutolewa kwa timu zote ambazo zimehusika, lakini kwa kiwango kikubwa ama kwa kiasi kikubwa sana ni Young Africans ndiyo ambayo imeonekana mara nyingi zaidi kwenye makosa mbalimbali ambayo yalifanywa na klabu hiyo. Kwa hiyo watatakiwa kuweza kulipa faini hizo ambazo zimepangwa, na nafikiri pia muda utatolewa kwa ajili ya wao kuweza kuhakikisha kwamba wanatekeleza swala hilo. Andika maoni yako ni yapi, una mtazamo gani juu ya hili na kile ambacho pia kimeweza Endelea, nikukumbushe tu jiunge pia kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.